Kuanzia tarehe 29 mwezi huu. Yeah.
Okay, na kwa upande wetu tumekuja na tamthilia inaitwa Mchongo. Hii ni tamthilia yangu ya pili baada ya tamthilia ya Turufu. Na tamthilia ya Mchongo inahusu kisa cha mama aliyefungwa kwa kesi ya mchongo. Alisingiziwa ameua, lakini kumbe yule mtu alikuwa hajamuua na kwamba alikuwa amefichwa nje ya nchi, na sasa anarudi ndani ya nchi. Na sasa huyu mama aliyefungwa kwa bahati nzuri ametoka kwa msamaha wa rais, na anavyotoka anarudi mtaani kwenda kumtafuta mtoto wake. Kwa hiyo kuna visa vingi sana katika tamthilia yetu ya Mchongo, na tamthilia hii itakuwa inaruka kila siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1:30 usiku.
Sasa tumemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amecheza movie ya Royal Tour kwa lengo la kuhamasisha swala zima la utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Wasanii, mna mbinu gani ama mna njia gani ya kuweza kumuunga mkono rais ama kumsupport kuhusiana na swala kama hili?
Ni swali zuri. Kuanzia kwenye maudhui ya movie zetu au sinema zetu. Kwa mfano kama sisi kwenye Mchongo tuna baadhi ya matukio au maudhui ambayo yanaelezea masuala mazima ya utalii, masuala mazima ya mila na desturi zetu, na ni tamthilia ambayo ina reflect maisha ya Mtanzania kabisa wa hali ya chini na wale kabisa wa uswahilini au mazingira tofauti tofauti. Na ni tamthilia ambayo ina cast across all ages, kwa maana haichagui umri. Ni tamthilia ambayo anaweza kaangalia mtoto, anaweza kaangalia mtu wa makamo na hata mzee. Tumezingatia vitu vingi sana katika utengenezaji wa tamthilia hii. Hata kwa upande wa Azam tulikuwa na vikao kadhaa wa kadhaa vya maudhui na watu wa Azam. Kwa hiyo walikagua script, na kama alivyosema JB, hata bodi ya filamu pia wanakagua kazi zetu kabla hazijaruka hewani.